Yes, bana, shirikisho la mpira Tanzania TFF kupitia kamati ya uendeshaji makosa
Yes, bana, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi TPLB imepitia mbalimbali ambayo yamefanyika katika michezo ya NBC Premier League na kuja na maamuzi mbalimbali pamoja na adhabu ambazo wameweza kuzitangaza. Moja kati ya adhabu ambayo imetrend katika social media ni nyota wa Young Africans Stephen Aziz Ki pamoja na Clatous Chama wa Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa michezo tajwa. Wachezaji hao nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya hila kwa kusubiri nje ya uwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike na hapo ndipo waingie uwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 kipengele cha 5 na kipengele cha 5 kifungu kidogo cha 4 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Hivi ndivyo jinsi ambavyo nyota hao wawili wameweza kuadhibiwa, namzungumzia Chama Clatous pamoja na Stephen Aziz Ki. Sasa hiyo kanuni ambayo TFF wameizungumzia, kwani kanuni yenyewe inasemaje? Ukitizama katika kanuni hiyo kipengele cha 5 kifungu kidogo cha 4, kanuni inasema mchezaji kufanya kitendo chochote cha aibu kama vile kukojoa kiwanjani, kukataa kupeana mkono na mgeni rasmi, waamuzi na wachezaji wa timu pinzani, kutoa au kuonesha ishara yoyote inayoashiria matusi. Hii ndiyo kanuni ambayo imewahukumu Clatous Chota Chama pamoja na Stephen Aziz Ki. Ni kanuni ya 5 kifungu kidogo cha 4, na hapo kina Chama wamehukumiwa kwa kukataa kupeana mikono na wachezaji wa timu pinzani. Ni kanuni ambayo Edo Kumwembe legendary yeye ameona sio sahihi kuweza kuwafungia nyota hawa wa Simba kutokana na kutopeana mikono, na katika peji yake ya Instagram ameandika, unamfungia Chama Aziz Ki mechi tatu kisa walikwepa kupeana mikono na wapinzani, na nasikia kanuni ipo kabisa. Tangu lini fair play ikawa lazima? Upuuzi kwa waliotunga na kuzipokea. Kuna mambo ya umuhimu hatutekelezi. Tumeona wachezaji kupeana mikono ni muhimu, mmepita katika vyoo mkaona kinachoendelea. Edo Kumwembe akamaliza hivyo. Naomba uniachie komenti yako. Je, unahisi ni Simba watakaomisi zaidi Chama au ni Young Africans ambao watamisi zaidi Stephen Aziz Ki katika mechi hizo tatu walizofungiwa?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,